Fuse Technology 101, it's your techie DJ Smart 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on Instagram at DJ Smart 255, DJSMA 255. Leo nakuletea baiskeli 10 ambazo ni za ghali zaidi duniani, the 10 most expensive bicycles in the world. Namba 10, E-Rocket Electric Assistant Bike. Imekaa kama pikipiki lakini at the end of the day ni baiskeli ambayo ina mota ambayo inarahisisha. Bei yake ni dola 44,000. Namba 9 ni baiskeli ambayo ni maalum kwa wanawake, Montate Luxury Gold Collection. Ukiangalia mwonekano wake ina mwonekano kama baiskeli za kawaida tu zile ambazo zinaletwa hapa kwa mtumba, lakini nikwambie kwamba bei yake ni dola 46,000. Yaani hiyo ni milioni 107. Kiti chake ni cha pure leather, lakini mikono yake au sehemu za kushikia zile wametumia ngozi ya python, ngozi ya chatu ambayo imeshonwa kwa mkono. Chrome Hearts Cavello Mountain Bike ndo baiskeli namba 8 kwa bei zaidi duniani. Kimuonekano ukiangalia iko fancy fancy. Bei yake ni dola 60,000, milioni 140. Hivi milioni 140 umenunua nini hapo? Nadhani RAV4 new model umenunua, yani kwa gari zetu za mtuma Range Rover, umenunua VX, umenunua Trek Madone 7 ndo baiskeli ya ghali zaidi duniani namba 7. $75,000 bei yake ni dola 75,000, pesa za kibongo milioni 175. Muonekano wake ni kama baiskeli zingine za kawaida, ila ukitaka kujua zaidi ingia, nitakuwa natoa source sehemu gani ambazo nimepata hizi information. Auremania Crystal Edition Gold Bike 114 114, dola 114,000, milioni 267 kwa hela za Kitanzania, milioni 267. Ndo baiskeli namba 6 kwa bei zaidi duniani. Kaws Trek Madone dola 160,000, milioni 374. Armstrong, takuja kuelezea Armstrong na significance yake na umuhimu wake na inaathiri vipi bei ya hizi baiskeli. 24K Gold Racing Bike ndo baiskeli namba 3 kwa bei zaidi duniani. 393 920, yani dola 393,000 au milioni 920 ndo bei ya baiskeli hii. Trek Butterfly Madone, na Butterfly wametumia mabawa ya butterfly halisia kwenye baiskeli hii. Ukiangalia kwenye design yake unaona kuna mabawa ya butterfly. Hayo mabawa yote ni ya butterfly asilia. Ina muonekano mzuri sana, japokuwa wanaharakati wa haki za binadamu walalamika sana kwamba kuua butterfly na kutumia butterfly mabawa yake kwenye kutengeneza hii baiskeli ilikuwa ni unyama. Nevertheless, hiyo ndo baiskeli namba 2 kwa bei zaidi duniani. Bei yake kwa hela ya kibongo, au ngoja tuanze kwa USD ili kupunguza makali, ni dola 500,000, 500,000 USD, nusu milioni, dola 500,000. 1.17 B, bilioni 1.17 ndo gharama ya baiskeli hii. Bei ya kuinunua hii baiskeli ni bilioni 1.17, na hii ni unainunua huko, bado hujaileta huko, bado hujakutana na wazee wa TRA pale wakakupiga ushuru. Vile vile ni Armstrong, ilitumika na Armstrong mwaka 2009. Sasa tunapoongelea Armstrong, mara nyingi huyu ndo alikuwa bingwa zaidi ya mara 7. Watu wengi ambao wanajua Tour de France au mashindano ya baiskeli ni mtu ambaye alikuwa ni iconic sana na alishinda mara nyingi sana, japokuwa karia yake au historia yake katika mchezo ilikuja kuathirika kwamba alikuwa anatumia madawa ya kuongeza nguvu. Anyway, that's a story for another time. Hiyo ni story kwa siku nyingine, lakini baiskeli zote ambazo zimehusishwa na ubwana, ukiona imeandikwa Armstrong, ni baiskeli ambayo ilitumika na ubwana, na bei yake zinazouzwa kwenye minada zinakuwa bei ya juu sana sana sana. Hiyo ndo baiskeli namba 2 kwa gharama zaidi duniani. Wengi mshaangalia movie especially za mablack au mshaangalia video za rap, utakuta kuna wamba wanatumiaga baiskeli fulani imevimba vimba, ina bonge moja ya tairi, yani imetunatuna, then Hii hapa baiskeli unaiona ndo aina hiyo, lakini hii hapa tofauti yake na zile, hii bei yake ni USD. Benjamins au Greens USD 1 million, thamani yake ni dola milioni 1. Sasa naomba uniambie USD dola milioni 1 kwa hela ya Kitanzania ni bei gani? Na unaweza ukanunua Range Rover ngapi kwa 1 million USD? Unaweza ukanunua V8 ngapi kwa 1 million USD? Hizo ndo baiskeli 10, the 10 most expensive bicycles in the world. Sasa nakuachia Mwana Fuse na wewe uende ukafanya review, kwa sababu nilichokifanya nimepita kwenye site tofauti tofauti. Chart zilikuwa zinatofautiana, namba moja huku, namba moja huku, nikajitahidi kuzibalance na kutoa list. Sasa nenda kwenye, kuna sites, let's say kuna site ambayo inaitwa Victor Moshere, kuna Financial Online, kuna Nubian Online. Hizo ni site ambazo ukienda utakuta hizi statistics. Fuse Technology 101 hapa hapa SNS.